Kubali, huyo utakuwa umempata ndugu. Lakini kama amekataa, usimlazimishe. Usianze kumwambia wewe, yaani unajua kuna moto, yaani unajua kuna jehanamu, ukamtishia, ukamtishia, ukamtishia. Usimtishie kitu kitoke ndani ya moyo wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Jumapili iliyopita nikawa nimewashuhudia kwamba mimi huwa napitaga pitaga sana huko mitaani, nikakutana na baba mmoja. Yule baba ni mdhaifu. Namwambia habari njema za ufalme wa Mungu. Ananiambia, mama, mimi nimeokoka karibu mara 6. Sijasimama. Nikasema leo hii utasimama. Akasema, mama, moyo wangu hauko tayari kumjia Yesu. Hauko tayari kumwamini Yesu. Bwana Yesu atusaidie sana. Akasema hauko tayari. Na ni afadhali ambaye anasema moyo hauko tayari, si ndio? Kuliko ambaye anasema ngoja tukamridhishe. Unajua tukiendaga huko mtaani kunakuwa watu kama wana makejeli fulani hivi. Anasema ngoja tu nimridhishe. Niseme seme tu kidogo ili aweze. Basi nakubali, namwamini. Ukishaondoka hapo, ukitaka kupiga simu, ile simu yani ile namba yako ishaiblock. Ni afadhali anasema mimi siko tayari. Yesu atusaidie sana. Lakini Yesu anatamani sisi tuliombeba tulitimize agizo lake. Anatamani sisi tuliomjua tulitimize agizo lake. Agizo lake ni kuu, agizo lake ni lenye maana, agizo lake ni lenye msingi. Kwa sababu yeye alipokuwepo katika ulimwengu huu, ndiyo ilikuwa ni kazi yake kubwa ya kuwapelekea watu habari njema za ufalme wa Mungu. Lakini kama tutaridhika, tukae tu, tusimwambie mtu yeyote, tusiwaambie jamaa zetu. Mimi nisema kuna watu wengine unakuta yani ni mwoga. Ni mwoga. Hawezi kumface mtu, ni mwoga. Ni mwoga. Wale watu hatutakiwi sisi kuwa waoga. Tunatakiwa tuwe, yani kabla hujaenda kwanza, jivike nguvu ya ujasiri ya kwamba Mungu, naenda kuipeleka habari njema yako, naenda kuyapeleka maneno haya kwa wale watu, naomba unisaidie. Mungu yuko tayari kukutia nguvu. Unakuta yani hata ule woga haupo kabisa. Yesu atusaidie sana. Tuangalie kile kitabu cha Mathayo 28 mstari wa 19 hadi 20. Hapa tumerudia rudia. 19 hadi 20.
Biblia inasema, basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi. Na tazama, mimi niko pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari.
Jamani, si tumesikia? Si tumesikia? Ni mimi ninayesema hayo maandiko? Ni mimi andiko? Ni Mungu aliyeandika. Anasema enendeni. Anatuambia twende. Hata asubuhi ya leo tunaweza tukafunga ibada tukaondoka. Wengine wakaelekea mashariki, wengine wakaelekea magharibi, wengine wakaelekea kusini, wengine wakaelekea kaskazini kwa ajili ya kuwaleta watu kwa Yesu. Anasema nitakuwa pamoja nanyi hata ukamilifu wa dahari, msiogope. Lakini wale watu watakapolipokea neno, wafundisheni kweli. Unajua kuna wakati mwingine watu wanaogopa kwa sababu imani zimekuwa ni nyingi. Yesu atusaidie sana. Watu wanaogopa wakishawaona, yani wakishawaona ya kwamba hawa ni walokole, wanaona kama ni malokole feki, sio wale malokole original. Nasema huyu, hawa wamekuja kutudanganya tu. Wanataka tu tuwapelekee hela. Wanataka tu twende tukatoe sadaka. Wanataka tu, wanataka tu tukajae kwenye hiyo kanisa lao. Kumbe sisi tunamaanisha tumetumwa. Yesu atusaidie sana. Tunamaanisha unapoenda umeacha kazi zako, umeacha shughuli zako mpendwa, unakuwa umemaanisha. Unapokuwa Simamisha mtu unamwambia habari za ufalme wa Mungu, unakuwa umemaanisha, si vinginevyo. Hivi kuna mtu kweli unaweza ukamsimamisha tu mtu uanze tu kuongea naye kwa habari za Yesu, ujue habari za Yesu zinatisha, si ndio? Wapendwa, kwanza hata wewe mwenyewe tu unapoongea, yani unakuta yani kama kuna kutetemeka fulani, yani kuna namna fulani, kuna woga woga fulani kusema hivi huu ujumbe nitaufikisha kama inavyotakiwa. Habari za Mungu sio habari kama tunavyoweza tukawa tunapiga stori na majirani zetu na marafiki zetu. Habari za Mungu ni habari ambazo wakati mwingine hata unapozisoma kwenye kitabu chake, hata unapozipeleka kwa watu, ni habari ambazo zinakutetemesha. Wale watu tunapowaendea, huyu mtu akishamwamini Yesu anatakiwa afundishwe kweli. Tuendelee tena kipengele cha tatu. Kipengele cha tatu kinasema hivi: ondoa mashaka, woga. Mseme tu Yesu. Ondoa mashaka mama, ondoa woga kwa wale ndugu zako. Kuna siku wale ndugu zako, kuna siku wale ndugu zangu wataingia jehanamu. Ondoa shaka kwa yule rafiki yako. Yule rafiki yako ana matendo mabaya, lakini hujawahi kumwambia habari njema za ufalme wa Mungu hata siku moja. Yule jirani yako wakati mwingine akifika kwako anataka kuongea na wewe uongo, hujawahi kumpelekea habari njema za ufalme wa Mungu, hujawahi kusema naye. Usiogope. Kitabu kile cha Matendo 1:8 kinasema ya kwamba mtapokea nguvu akishakuajilia Roho Mtakatifu, mtapokea uwezo. Ni uwezo gani ambao sisi tumeupokea? Na mtu je, akipokea uwezo, akipokea nguvu, bado atabaki kuwa katika hali ile ile? Si lazima atabadilika. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni lazima atakuwa na nguvu, ni lazima atakuwa jasiri, ni lazima atakuwa shujaa, kwa sababu amempokea Yesu, amempokea mbadilisha maisha, amempokea mwana wa Mungu, mfalme wa falme, Mungu wa miungu, amempokea, yuko ndani yake. Huyo mtu siku zote hana woga, ni jasiri. Ndio maana kitabu kile cha Matendo 1 anasema mtapokea nguvu akishakuajilia Roho Mtakatifu. Sisi tunaye Roho Mtakatifu. Yesu atusaidie sana. Ukikuta mtu mwoga, huyo bado Roho Mtakatifu hayuko ndani yake. Ukikuta mtu ana mashaka, huyo Roho Mtakatifu bado hajamkaribisha aishi ndani ya maisha yake. Lakini ukiwa na Roho Mtakatifu, ndugu yangu, hakuna matisho. Hakuna sijui naogopa, hakuna sijui kakaenda kakarudi, maana wewe nguvu ya Mungu iko ndani yako. Endelee mbele. Kitabu kile cha Wakorinto tutasoma haraka haraka. Mmoja afungue Wakorinto wa kwanza 5:17 hadi 18, mmoja afungue Rumi 8:28, mwingine afungue Yohana 12:26b. Aliyepata Wakorinto 5:17 hadi 18.
Wakorintho wa kwanza 5:16.
Wakorinto wa kwanza 5:17 hadi 18. 5. Wakorinto wa kwanza 5. Okay. Twende Rumi 8:28.
Inasema hivi: nasi twajua ya kuwa katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wapendao, katika kuwapatia mema, yaani wale walioitwa kwa kusudi lake.
Bwana Yesu asifiwe sana. Tunajua Bwana anafanya kazi na wale wampendao. Yesu asifiwe sana. Nasi tunajua ya kwamba Bwana anafanya kazi na wale wampendao. Kana kwamba yule mtu ambaye hampendi hayuko tayari kufanya naye kazi. Wao watu watawezaje kutembea watu wawili